Hapa. Eh? Na wewe?
Nilikuwa nimeenda kumtafuta lakini sijampata.
Alafu najua wewe na mama yako mnataka kunichezea mimi akili yangu, si ndio? Kwa hiyo nyinyi mlijadiliana malengo mje kuchukua pesa za kuchezea, si ndio Mama Charity? Eh? Ah, wewe hizo pesa umechukua ukaenda kuonga?
Hapana. Na inavyosemekana ni kwamba yule hata hajui kuchora, ni tapeli.
Mama Charity, kwa nini unakosa akili? Na haya mambo mimi nilikwambia. Yaani wewe unaonekana kabisa wewe. Ningekuwa nimekupatia hata hati ya hii nyumba wewe. Wewe ungekuwa umeshaiuza hii nyumba hii. Sasa nasema hivi, chochote kile mtakachokuwa mnakihitaji kutoka kwangu, hamtopata chochote. Kwa upumbavu unaofanya. Wewe unafikiri pesa mimi naziokota? Kuanzia sasa hivi msinihusishe chochote. Na wewe utaniambia huyo bwana ambao umeenda kumhonga hizo pesa. Wapumbavu nyinyi. Wewe na mama yako nyote hamna akili na umepata akili za mama yako. Utapotea wewe. Pumbavu.
Mama, nisaidie.
Mwanangu, hivi unategemea hapo mimi nakusaidia nini? Hmm? Mchoraji kumbe hakuwa mchoraji, ni tapeli. Pesa tumepoteza nyingi. Nadhani umemwona babako jinsi gani alivyofoka hapa. Hmm? Na amesitisha kila kitu humu ndani, sijui tutaishije. Eti nikushauri kitu mwanangu. Yaani hapa swala lililobakia ni moja tu. Unatakiwa urudi shule. Mbona kama umenyong'onyea? Huo ndo msaada uliobaki. Sidhani kama babako atatoa pesa nyingine ya kusema sijui unaenda kujifunza kuchora, sijui nini. Mama, matusi aliyotoa umeyasikia. Sio kwamba unahadisiwa, umeyasikia. Kwa msaada wangu uliobaki ni wewe kurudi shule. Hakuna kitu kingine. Kama unavyoona mimi sina kazi. Tegemezi ni wewe baba yako. Ndo anayetoa hela. Sasa ndo aishafula, amefula, amefula. Kwa sijui hata tutafanyeje. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Mama, poa.
Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Shida nini? Tuachane na hayo basi. Kwa majina naitwa Mami. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Charity.
Sawa.
Kumbe unajua kuchora.
Sio kivile. Bado ndo najifunza. Japokuwa napitia changamoto nyingi katika hili.
Changamoto gani?
Nyumbani hawapendi nifanye hivi. Japokuwa kuna kipindi niliwahi kupata sapoti, nilipata mtu ambaye atanifundisha kuchora. Lakini kumbe huyo mtu alikuwa ni tapeli. Alikuwa hata hajui kuchora. Tulimlipa hadi fedha ili aendelee kunifundisha kwenye kuchora. Siku ambayo tulikuwa tumepanga aje anifundishe, hakutokea hata kutokea. Aliingia mitini. Kwa hiyo kwa sasa hivi napambana tu mwenyewe, japokuwa yani hiki kitu napenda sana kuchora, yani sana.
Pole sana kipenzi, lakini usikate tamaa, kwa sababu hizo changamoto ambazo unazipitia wewe hata mimi nazipitia, sababu mimi mwenyewe hapa ni mwimbaji, napenda sana kuimba yani
Hey.
sana, yani napenda kuimba kweli kweli, ila sasa nyumbani hawataki kusikia hilo swala la mimi kuimba, yaani hawataki kusikia chochote swala la mimi kuimba, hawataki kusikia. Ndio maana afadhali hata wewe waliokusupport, lakini mimi hamna hata kidogo. Ndio maana nimekwambia wewe usikate tamaa, pambana tu hivyo hivyo.
Unajua imekuwa kama bahati kufahamiana, maana inaonekana kama tunafanana hivi, japokuwa ni fani tofauti.
Ndio tupambane tu sisi wenyewe.
Tupambane, tusikate tamaa.
Hivyo tu.
Kumbe unajua kuimba.
Najua.
Hebu niimbie kidogo nisikie.
Sawa. Nimechoka na ya mapenzi, nimechoka na huku kupendwa, mara kila siku mimi.
Hey.
Niishie hapo kwanza.
Hey. Imenoga tu imevyoanza mwanzo.
Ndio hivyo.
Basi
Rafiki yangu, hapa ndo nyumbani. Jisikie na amani. Kwa hiyo tuende nyumbani. Hapa naishi na dada. Hivyo. Kwa hiyo karibu nyumbani.
ila acha mimi niende nyumbani kwa kuwa nishapajua, nimepafahamu, ngoja niende. Nitarudi siku nyingine. Ya kuwa na amani tu, tutaonana, usijali.
Haya basi sawa. Bye.
Poa.